Tulipokuwa Ruangwa tuliwaeleza wananchi kwamba umefika wakati sasa serikali itoe ratiba ya utekelezaji wa taarifa na mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala ya demokrasia. Kikosi kazi kimependekeza maboresho ya sheria ya uchaguzi na maboresho ya sheria ya vyama vya siasa, kwamba tuwe na sheria mpya ya uchaguzi ambayo itaweka mfumo wa kupatikana kwa makamishna wa tume ya uchaguzi, mfumo ambao watu wanaomba ili tume ya uchaguzi iwe huru. Na vile vile sheria mpya ya vyama vya siasa ili vyama vya siasa viwe na uhuru wa kufanya shughuli zao bila vikwazo, ikiwemo mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani na shughuli mbalimbali za kisiasa. Sasa serikali toka taarifa hii imetoka ipo kimya. Tumeitaka serikali tulipokuwa Ruangwa na tunarudia sasa, iweke ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi ili tuweke mazingira mazuri ya siasa za nchi yetu, ili tuondoe manunguniko ya wananchi katika mfumo mzima wa siasa za nchi yetu, ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024 na 2025 zifanyike kwenye mazingira huru. Tuna wasiwasi kwamba kuna juhudi za kuchelewesha mageuzi haya ili tufike kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, kuko na mazingira yale yale tuliokuwa nayo mwaka 2019 na mwaka 2020. Mazingira ya watu kukatwa, kuenguliwa kama wagombea, mazingira ya wagombea kutekwa, mazingira ya kugeuza shughuli ya uchaguzi kuwa shughuli ya kipolisi au shughuli ya kiusalama. Tunaona dalili hizo kwa sababu hatuoni mageuzi ambayo yanafanyika katika maeneo hayo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo tunasisitiza na kwa kuwa serikali ina wajibu sasa wa kutekeleza mapendekezo yale ambayo yalitolewa na kikosi kazi, basi ratiba ya utekelezaji iwekwe wazi ili tuweze kupata maboresho hayo ambayo tunayahitaji.